Kwenye shule hii, agenda yetu kubwa au theme ya leo ni mchango wa private sector katika serikali na namna ambavyo unachangia kutrigger maendeleo ya taifa letu. Na hapa maeneo haya, jambo jingine naloweza kulikosoa sana, ukikaa hapo kaiangalia shule, majengo ni mazuri lakini hayajapangika. Yaani ukikaa hapo kaangalia hayajapangika pangika vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa mkurugenzi upo hapa, hebu sasa anza kuwa na timu maalum ya kupitia upya layouts zote za viwanja vya serikali, ili inapotokea kunakuwa na redevelopment, basi tu develop katika hali ambayo imepangiliwa. Msimalize ardhi yote sasa. Inawezekana maisha yako ya leo yasiwe mazuri sana, lakini kesho ukabahatika kupata fedha nyingi zitakazokusaidia kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Sasa lazima pia utengeneze baadhi ya maeneo yatakayokusaidia kuweza kuweka infrastructures kulingana na kipato cha kesho. Na hii itasaidia sana. Mkiyamaliza kabisa majengo au hivi viwanja, manake baada ya miaka miwili mbele itakapotokea tena tumepata fedha tutakiwa tena kujenga, mtaanza kubomoa tena yale majengo ambayo yamejengwa. Mtafuta historia iliyokuwepo, lakini zaidi pia mtakuwa mnatunza historia mpya ambayo haina reference katika historia iliyopita. Kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi, tuna tatizo kubwa sana kwenye halmashauri zetu. Tuna watu wa mipango miji, tuna watu wa ramani, tuna watu si gani, wako wengi sana. Akija hapa kaangalia hii kiwanja, anaweza kapangilia majengo yenu vizuri sana na hata ardhi ikabaki kwa ajili ya kesho. Lakini akisimama tu mkuu wa shule au kamati ya maendeleo ya kata wakasema tu jengo liwe hapa, matokeo yake ni kwamba tunajikuta eneo lote limekwisha na hatuna tena maeneo mengine ya kujenga. Kwa hiyo naomba sana mkurugenzi wa manispaa na management yako yote watumishi, meya upo hapa, tupitie upya michoro na designs zote za shule zetu ili tujue wapi tunatunza kwa ajili ya kesho.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii shule ni ya mwaka 1974. Aliyetoa eneo hili ni chama cha TANU wakati huo, kikaipa serikali kuweza kujenga shule hapa. TANU ilikuwa na madhumuni yake, ikasema tutajenga na zahanati. Zahanati imejengwa iko pale ya Msewe, iko juu pale ndani ya kiwanja cha TANU, na shule ikajengwa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule ya kwanza madarasa mawili yajengwa na TANU yako pale yanavunjwa na ili kanisa la Watakatifu wa siku za mwisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akatupatia milioni takriban 80, tumejenga madarasa yale pale ya SEQUIP, lakini pia TPDC wakatupatia fedha milioni 25 tukaweka pale. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mfuko wa jimbo ukatoa viti kwa ajili ya walimu ile pale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikatoa milioni 50 ikarabati majengo na madarasa ya hapa unayoyaona pale. Hii yote ni nguvu ya Mheshimiwa diwani pamoja na mbunge wa ushirikiano.